Inasema imani imebeba matokeo ya maisha yako. Imani imebeba matokeo ya maisha yako. Kwa maisha unayoishi leo ni matokeo ya imani uliyokuwa nayo.
Amen.
Hauishi maisha ya prediction. Unaishi maisha ya imani uliyokuwa nayo jana, kwamba kesho nitakuwepo, nitafanya hivi. Imani imebeba matokeo ya maisha yako. Kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 31. Hii inakuonyesha habari nzuri. Sema kwa imani Rahabu aliyekuwa kahaba aliokolewa. Sikia hii itakusaidia. Kahaba aliyekuwa mtenda dhambi hakuokolewa kwa sababu ameomba toba. Naomba unielewe vizuri. Nasema hivi, kahaba aliyekuwa akiuza mwili wake akitenda dhambi hakuokolewa kwa sababu amemlilia Mungu kwamba Mungu nisamehe. Kilichomuokoa ni imani aliyoiweka kwa wale wapelelezi. Walipokwenda kupeleleza, akajua kama Mungu aliyetikisa wengine, aliyewapiga wale majemedali, ana uwezo wa kutuangamiza. Akawaendea akawaambia, ninajua huyo Mungu wenu anaokoa. Mlivyowafanyia wale, msitufanyie na sisi. Kama mkiwapendeza familia yangu, wazazi na ukoo wangu, mtuhakikishie kuwa hatutakufa, mtuombee kwa huyo Mungu wenu.
Amen.
Inasema kwa imani Rahabu yule kahaba akaokolewa, si kwa matendo, imani aliyoibeba ikamwokoa. Kwa kuna vitu ambavyo tunavuka, tunaokolewa kwa imani tu. Maana yake imani inazungumza. Si kama unanielewa? Imani inazungumza. Na ndio maana tunaomba tamka kwa imani, maana yake imani inaongea na inaleta majibu na inaleta matokeo.
Amen.
Kitabu cha Yoshua sura ya 2 mstari wa 8 na 13. Unamwona Yoshua alipoendea wapelelezi, anaongea nao. Anasema kulikuwa na majitu, lakini nchi itaonyesha mipaka yake. Akatembea kwa imani, akapata uzima na akatembea. Lakini imani hiyo haiendi tu kwa sababu umetamka. Imani inaambatana na matendo. Sio tu kuongea alafu ukakaa, najua Mungu nimetamka, ninaamini itakuja. Imani inaambatana na matendo. Wako watu wengi hapa ndoto zetu zimekufa kwa sababu tuliomba, tukakaa kwenye viti, tukalala kwenye vitanda, tukaandika 4, tukasubiri Bwana anakuja kutenda, tukabadilisha pozi, tukatafuta 8 ilipo, tukajua Bwana anashuka kutenda. Tumesubiri mpaka kesho kutwa, hakuna kilichofanyika. Imani inatembea na matendo. Nyanyuka kwenye godoro lako, nyanyuka kwenye kiti chako, tembea, nenda kafanye matarajio ya ndoto zako. Bwana akatimilize kwa imani ulionayo.
Amen.
Usikae kusubiri shangazi akutendee. Come on. Nyanyuka. Shika. Unaanza biashara, mwambie Bwana na shilingi 10,000. Huu ndio mtaji wangu na ninawekeza mtaji wa pipi. Bwana ataongeza kutoka kwenye pipi ataenda biskuti. Atakutoa biskuti ataweka karanga. Kesho nitakuwa na duka kubwa.
Amen.
Hakuna aliyepokea, amekaa. Lakini ukizungumzia imani maana yake nini? Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia neno la Kristo. Maana yake nini? Hakuna aliyesikia nje ya neno la Kristo akawa na hiyo imani na akavuka. Maana anakokwenda, simama kwa miguu yako. Jesus, Jesus, Jesus. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Tunasema imani ni chanzo cha uzima wako. Kila tunachokifanya kinashikamana na imani. Hakuna tulichokifanya kikaenda nje ya imani. Amen. Amen. Tunajaribu kutengeneza kama msingi ili tunapokwenda kuichambua hatua ya pili tuijue ule ugumu wake kwamba kukaa kanisani haukupi uhakika. Kwa nini? Kwa nini hakunipi uhakika? Na ndio maana najaribu kwenda kwa kina kwenye hatua ya kwanza. Ili ukienda ukikaa, Soma hayo hivyo vifungu afu anza kuangalia. Na usisome tu kwa sababu unasoma kama unasoma gazeti la udaku. Acha kabisa. Soma alafu mruhusu Roho Mungu akufundishe uelewe.
Amen.
Maana watu wengine tunaisoma Biblia kama tunasoma gazeti. Maana kuna kusoma na kujifunza. Wakati naongea kwenye lugha ya Kiingereza kwamba there is reading and studying. Ni vitu viwili tofauti. Reading, you can read as if you are reading a newspaper. Studying, you have to think. You need to skim something down. Amen?
Amen.
You need to reason. You're not just reading as if you're reading a magazine. Unachimba, kuna kitu unahitaji kukielewa. Na wakati huo hauhitaji usikie kwa mtu mwingine. Hapo ndipo wakati unamwambia Roho Mungu nifundishe. What do you mean here? Na huo ndio wakati ambao Mungu anaweza akadisconnect fikra zako, akakuweka kwingine, ukajikuta na meditate. Uko kwenye anga lingine, Mungu anakufundisha vitu vya tofauti. Tumefeli kuelewa kwa sababu tumeichukulia kama magazini fulani. Nikushauri usisome ukitaka kuelewa somo hili leo tunalokwenda nalo, ili uielewe imani inafanyaje kazi. Hiyo itakusaidia. Na unaweza ukaelewa kiwango chako cha imani. Maana sio utajiuliza, nitajuaje kama imani yangu inakuwa au haikui? Na nitajuaje kama hiki nilichoomba nimepokea au sijapokea? Ni ishara gani nitaiona nijue Mungu amejibu au hajajibu? Sasa hiyo hatuoni kwa kuangalia reference ya vifungu tukasema Mungu alisema ametenda ukaenda. Aliyosema Mungu amesema ametenda, hiyo reference aliyotoa hakuitoa kwako. Maana kila kitu kinakwenda na mazingira. Ishara ya kwako itakuwa kuja ni tofauti. Maana kila ishara huja na sehemu uliyoomba. Ulichokiomba ndio kimebeba kinachokuja kinakujaje. Sio kila kitu kinakuja kwa kadri ulivyo imagine. Imani ni chanzo cha uzima wako. Usisahau hiyo.
Amen.
Unaishi kwa sababu ya imani, hauishi kwa sababu ya matakwa ya kwako. Hauishi kwa sababu daktari amekwambia utaishi. Hauishi kwa sababu umepewa assurance na ndugu kwamba utaishi. Hakuna anayejua mapigo ya moyo wako yanakwendaje. Hakuna anayejua. Maana hata daktari kuangalia lazima apime, na akipima hakupi majibu ya kweli. Ana predict tu. Anakwenda by assumption. Hakuna aliye na 100% kama mtu huyu mapigo yake ya moyo yako hivi. Anayejua ni Mungu. Anayejua ni Mungu. Na ndio maana tunakwenda kwa imani, tunaishi kwa imani, tunafanya tunachofanya kwa imani, tunavuka tunakokwenda kwa imani. Leo umetembea kutoka nyumbani umefika hapo ulipo, haukuja kwa sababu ulikuwa na uhakika utafika. Na wengi wenu kama sikosei, mlipoondoka mnasema Mungu nisaidie nifike kanisani. Maana tulijua kwa nguvu zangu siwezi, ila kwa imani nitafika.
Amen.
Na ndio maana tukianza kuongea tuna ndugu zangu, tuombe Mungu tufike salama. Shika maneno ninachozungumza. Tuombe Mungu tufike salama. Maana yake nini? Tumwamini Mungu tufike salama, tutaonana. Maana hatujui kama huo mwaka tutavuka. Maana yake nini? Tunaelekea pia mwisho wa mwaka. Umepanga mipango iliyo mingi, umepanga matarajio yaliyo mengi, lakini haujui utavukaje, haujui kama utafanikisha au hutafanikisha. Nataka nikwambie, Mungu anakuvusha na utafika kwa imani.
Amen. Amen.
Funika macho yako. Bwana Yesu, wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, unastahili kuinuliwa na kuabudiwa. Tunafahamu e Mungu, tunaishi kwa imani, na hiyo imani imekuwa sosi ya maisha yetu. Mfalme, tunaalika Roho yako Mtakatifu akazidi kusema nasi tunapotembea na somo hili. E Bwana, utuwezeshe kulielewa kwa kina, utuwezeshe kutafakari kwa kadiri inavyokupendeza wewe. Roho yako akatufundishe e Bwana kila neno tutakalolisoma, ili tujue hatuko kama tulivyo kwa nguvu zetu wala kwa akili zetu, isipokuwa kwa uwezo wa kwako ulioachia e Bwana, kwa nguvu za kwako Ulizoziachilia. Ndio maana tuko tulivyo, Mfalme. Ninalitukuza na kulimini jina lako. Ninaweka kusanyiko hili mikononi mwako, walinde na watunze, wafunike kwa damu yako, e Bwana. Kila mpango uliokusudiwa juu yao kwa uzuri na wema wa kwako ukafanikishe, Mfalme. Shetani, ninakuamuru sasa, kila kona ya maisha yao uliyoshika, kazi yao uliyoshika, biashara zao ulizoshika, maisha yao uliyoshika, utashi wao ulioshika, achia sasa, achia sasa, maisha yao yaachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninatangaza uzima na ushindi kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Pokea kwa damu ya Yesu, pokea kwa damu ya Yesu, ukawe mzima tangu sasa na hata milele. Sante maana Mungu umetenda na Mungu unajibu na umeokoa. Ni kwa Yesu Kristo wa Nazareti hai nikiomba na kushukuru, na kila mwenye pumzi aseme amina.
Amen.
Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Tukae.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nasi tunamshukuru Mungu kwa ujumbe ambao ameupitisha kupitia kwa mtumishi wake Mchungaji Mgela, nasi tumepokea katika jina la Bwana. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Kuna tangazo kidogo la wiki iliyopita tulitangaza kwamba kutakuwa na shukrani ya pekee, lakini kumetokea dharura. Kwa hiyo sisi pamoja na familia ambayo ilikuwa itoe shukrani ya pekee tunaomba radhi, haitafanyika leo, itafanyika wiki inayokuja. Kwa hiyo sasa hivi tutaendelea na sadaka ya kawaida. Amen. Amen. Karibu.
Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Na haya ndiyo matangazo yetu ya leo ya Jumapili ya tarehe 17 mwezi wa 10. Amen.
Amen.
Tunapenda kuwashukuru wote mlioweza kuja kwenye ibada yetu ya leo hapa kanisani na wote mlioko kwenye mtandao. Mungu awabariki na amini tumepokea ujumbe wa neno la Mungu kutoka kwa mchungaji. Amen.
Amen.
Pia tunapenda kumshukuru mchungaji Daniel Migera kwa kutuongoza kwa ibada na ujumbe wa neno la Mungu, na tuna imani kila mtu amebarikiwa. Amen.
Amen.
Kanisa Mama la Getsemane watakuwa na siku ya service day, siku ya kusaidia wenye uhitaji. Itakuwa Jumamosi ya tarehe 13 mwezi wa 11. Tunakaribisha watu wote kujiandikisha, kuna fomu iko pale nje. Kama utapenda kusaidia, ni tunakutana hapa kanisani saa 2:30 asubuhi, and then tutaanza kwenda kwenye nyumba mbalimbali za wazee ambazo wanakaa jirani na hili kanisa kusaidia. Itakuwa ni kazi za nje tu mwaka huu, hatutafanya kazi za ndani. Kwa watu wote ambao watapenda kusaidia, karibuni. Tujiandae kuvaa, itakuwa ni kuna baridi mwezi wa 11, kwa kutakuwa kuna kazi mbalimbali na kazi kubwa ambazo tujiandae nazo zitakuwa ni za kusafisha nje, kureki majani, kukata majani, kuprune miti, kuna kupaint nyumba mbalimbali ambazo zinahitaji kupaint na shughuli zote za kusafisha nje ya nyumba. Kuna kuweka mbolea kwenye maua na nyinginezo kama hizo. Kama utapenda kusaidia, tunakaribishwa wote. Na pia kama una hivyo vifaa nyumbani, reki, sijui kukata majani, pia unakaribishwa kuja navyo. Karibuni wote, na tunaomba wengi tujitahidi kuja kujiandikisha na kuja kusaidiana. Amen.
Amen.
Pia Jumamosi ya tarehe 30 hapa hapa pia kanisani pia watakuwa na sherehe ya Trunk or Treat. Itafanyika saa 11 mpaka saa 12:30 jioni. Kama kuna mzazi atapenda mtoto wake aje ashiriki, au kama kuna mtu angependa gari lake litumike kwa ajili ya kugawa candies kwa watoto, tunakaribishwa. Watoto wetu wa ibada ya Kiswahili IYK Kids Soccer watakuwa na tournament ambayo itakuwa tarehe 30 na 31 Oktoba. Karibuni wote wazazi na walezi kuwasapoti katika michezo yao. Pia ibada ya Kiswahili inaendelea kuwakumbusha kama unapenda kuhudumu katika huduma mbalimbali za kwenye ibada au nje ya ibada, umepata msukumo wa kusaidia, karibuni kujitolea. Kuna vikundi mbalimbali unaweza kujitolea, kuna kuja kuandaa ibada, kuna kusaidia baada ya ibada, kuna vikundi vya kwaya, vikundi vya watoto, maombi, neno la Mungu. Popote pale ambapo Mungu amekugusa, unakaribishwa kuja kusaidia. Na hapo ndo mwisho wa matangazo. Kama kuna mengine, Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Basi tunamkaribisha mchungaji kuombea matoleo yetu na pia kufunga kwa shukrani.
Basi tuombe. Bwana Yesu, Mungu ishie mahali pa juu mbinguni, tunakuja kwako tena e Bwana, tukirejesha shukrani zetu kwa njia ya matoleo mikononi mwako, ikiwa ndio njia pekee Mungu uliyotuagiza tukujaribu kwayo, na tuone kama hutafungua madirisha ya mbingu na kutubariki. Ninaomba kwa wale walionyosha mikono yao kutolea na wale ambao kutoa, e Mfalme, ili wakati mwingine wapate kutolea. Nami naitoa sadaka hii kama kuhani ikiweka mikononi mwako e Mfalme, uitakabali na ikafae kwa ajili ya kazi na utukufu kwako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, tukiomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Tupokee baraka. Bwana akae nanyi. Yesu Kristo asema, kama Baba alivyonituma mimi, nami nawapeleka ninyi. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Enendeni na amani ya Bwana.